Sema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wa kuabudiwa Bwana, wa kupewa sifa. Yeah. Ni wewe Bwana peke yako, Mungu wa miungu Bwana. Si ni wewe Bwana wa mabwana, Mfalme wa mafalme, nani mwingine kama wewe Bwana?
Angalia eneo, anaona nyumba imejengwa ya namna fulani. Wakishaiangalia ile nyumba, anaenda anaichora kwenye ramani, anaichora kwenye picha, kwenye karatasi. Akitengeneza kwenye karatasi, anaenda anaipeleka kwenye kompyuta. Siku hizi tunachora kwenye kompyuta moja kwa moja. Anaichora kwenye kompyuta, ile nyumba inatokea. Na ndio maana kama unakumbuka, kabla interchange ya Ubungo haijaanza kujengwa, ilikuwa inaonyeshwa kwenye TV jinsi itakavyokuwa. Wangapi tuliona clip kidogo ikitembea kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye maeneo mbalimbali, sio? Ilikuwa inatembea ka video kanakoonyesha Ubungo itakuwaje baada ya kutengenezwa, lakini ilikuwa ni kabla ya kutengenezwa. Anayefanya kazi hiyo ni mtu anaitwa architect. Hallelujah. Kwa Roho Mtakatifu akapita juu ya uso wa dunia. Alipotembea Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akapiga architect ya dunia itakapokuwepo. Alipopiga architect ya dunia itakavyokuwepo, ndipo Mungu akamwita Yesu kusema, na hicho kwa sababu mchakato hauwezekani, basi hawataamini milele kwamba Mungu aliumba dunia. Lakini mimi karabasayamanda, ninaposoma Biblia yangu siamini wanasayansi wanaposema kwamba, sikubaliani na kujumlisha na kutoa ambapo wanasayansi wapo, kwa sababu ipo siku katika jina la Yesu maandiko yananiambia kwamba Mungu atachukua dunia ataifinyaga kama karatasi. Maana yake hiyo roho ya kwamba dunia imekaa katika nguvu ambayo ni mara na kugawanya na kuzidisha ya hiyo wanayojua wewe, maana yake haitafanya kazi. Mungu aliyesema na iwe, tayari hiyo roho, hiyo nguvu ikaanza kujitengeneza. Wanasayansi walichokigundua tu ni kwamba hiyo imekaa hivyo kwa sababu Mungu alifanya iwe hivyo. Haleluya. Amen. Ndio maana mwambie mwenzako, ndio maana huwezi ukaacha kumsifu Mungu. Twende tusome sasa maandiko. Fungua kitabu cha ina maana. Miaka 200 kutoka sasa, klabu nzuri tunazozinunua zitakuwa hazina maana. Miaka 200 kutoka sasa, hii taa ya gharama itakuwa ina maana. Miaka 200 kutoka sasa, mavazi uliyovaa yatakuwa hayana maana. Miaka 200 kutoka sasa, Yesu atakuwa na maana. Lakini kwa sababu, ngoja nikwambie sifa. Sifa ya kukipenda kitu ni kwa sababu kinadumu kwa muda mrefu. Ndio maana tunakipenda kile kitu, tunakinunua kwa gharama. Kitu chenye gharama kubwa kuliko vyote ni kile kinacho
Tunapatikana pia mahali hapa, lakini pia ibada yetu ya Jumapili inaanza saa 12, ibada ya kwanza inaisha saa 4 na saa 4 inakuja ibada ya pili. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, tunaitwa Heaven Voice. Ukijisikia kutualika mahali fulani, una event yako, una sherehe yako, hata kama unatamani kutulisha kwa mchana tu, sisi tuko tayari. Kama unahitaji utamwona kiongozi ambaye naongea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umekuwa na hela yako keshi, Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana waandaaji wa event hii. Niombe baba atoe neno la mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzuri ambayo tumemwona Mungu akituhudumia, Mungu akisema nasi kwa njia ya kusifu na kuabudu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake. Bwana hajatuacha jioni ya leo. Tumeziona nguvu zake, tumeziona baraka zake, tumeona upendeleo wa Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni ibada ya sherehe kweli kweli, tukisherehekea uwepo wa Bwana. Haleluya! Bwana alinipa maono haya ya kuanzisha huduma hii. Ilikuwa ni mwaka jana, nikawa nimetoka kwenye maombi, nikawa na nimepumzika kidogo, nikaona maono, nimevaa t-shirt kama hii. Nikamwambia mke wangu kwamba nimeona kitu kama hiki, nimeona kama nimevaa sare pamoja na praise. Sasa sikujua maana yake ni nini. Baadaye nikaona vijana wako hapa wanaimba, wanapenda kumtumikia Mungu, na Mungu akanipa mguso kwa ajili yao, kwa ajili ya kuinua huduma iliyoko ndani yao, kuinua kipawa kilichoko ndani yao. Simameni, tunza, simameni. Na wengine ambao tunapenda kumtumikia Mungu, Malulu, tunaona wewe hapa, nakuona pale, huduma hii iko ndani yako, simama. Vijana pale, naona huduma hii iko ndani yenu, simama. Sogea. Natamani jioni leo ninapomaliza ibada hii tumalize nanyi kwa maombi, tuwaombee. Bwana aendelee kuweka mzigo ndani yenu. Tumejifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta watu watakaomsifu katika roho na kweli. Anataka kutumia wewe, hatatumia mawe, atakutumia wewe. Wewe naomba usimame, wewe unaisikia mzigo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya kusifu na kuabudu katika huduma hii. Naomba usimame pale ulipo, simama pale ulipo. Naomba sasa wazee wa kanisa na viongozi kutumika mahali pengi ambapo Mungu atataka kuwatumia watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma ya kusifu na kuabudu haitegemei vijana tu, ni kila mtu anapaswa kumsifu Mungu. Kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi anafaa kumtumikia Mungu, kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Awe mzee, awe kijana, awe kikongwe, awe mtoto, yafaa kumtumikia Mungu, yafaa kumsifu Mungu. Haichagui ni kikongwe, yafaa kumtumikia Mungu. Ninaomba sasa tuinue mikono yetu juu, tuinue mikono yetu juu, tunaenda kuomba kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu amegusa mioyo yao, na tunaye jioni leo wamesogea mbele za uwepo wa Bwana, na Bwana waguse, uwepo wake wafunike, Bwana awatengeneze, Bwana wafanye kwa vyombo vipya vitakavyomtumikia Mungu katika kizazi hiki na kizazi kijacho. Baba, katika jina la Yesu, ninapoendelea kuomba, naomba praise
Nitendea
Heavenly Voice, endelea kuimba.
mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Baba, katika jina la Yesu, nawaleta watu hawa ambao wamejitokeza jioni leo, wako tayari kwa ajili ya huduma ya kusifu na kuabudu.
Ninawaweka, hautatumia mawe, unawatafuta watu, unawatafuta watu ili upate kuwatumia, ili upate kuweka huduma ndani yao, ili upate kuwatumia kwa watu na watu. Katika jina Achia mzigo ndani yao. Achia mzigo ndani yao. Mzigo wa kushuka na Bwana. Katika jina la Yesu. Sisi sote tuko kwenye huduma hii. HEAVEN VOICE. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaingia kwenye huduma hii. Ninaomba tugeukiane sasa. Hakuna mgeni. Sote ni watumishi ya chini na kwenda viwango vya juu zaidi. Na Bwana ataenda kuwatumia ushirika Mbeya, Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu. Ninawaombea neema ya Bwana iwe juu yenu.
Ni wewe, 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 ni wewe. Tena sema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wa kuabudiwa Bwana.